Na viongozi wengine kurejesha heshima ya Yanga. Password tulikuwa nayo sisi. Si mnajua password? Tulikuwa nayo sisi. Sasa mimi nimekuja na ile password. Kwa hiyo wanajua password tunayo, tumeileta. Tumemkabidhi katibu na tumemkabidhi kocha. Tunabonyeza tu ta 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 ta, alafu tukutane. Kwa nataka mashabiki popote pale mlipo, game ya kesho ni game yetu, mimi na nyinyi. Tunataka tuwaonyeshe, tuwafute machozi viongozi wetu. Hawa wanaumia kuliko sisi. Sasa njia pekee ni kuwafuta machozi hawa. Ni kuombe popote ulipo, umoja wetu ndio ushindi wetu. Njooni kwa wingi uwanjani, msijali. Kesho tuna kitu cha ziada, tuna kitu cha tofauti, na nataka mjue. Lakini lingine la mwisho, kwa viongozi wote waliokuwa Yanga, kwa wadau wote waliokuwa Yanga, kipindi kile tukiwa Yanga, sisi tunajua tulikuwa tunaishije. Niwaombe msikae na kulalamika huko, njooni tuungane, tufanye yale tulikuwa tunayafanya. Hakuna mtu amefungiwa milango Yanga. Mimi mwenyewe nimekuja, sikuitwa, hakuniita katibu wala makamu mwenyekiti. Nilikaa nikaona kadhaa karaa fedhea zimezidi, nikasema potelea mbali. Mkuu wa wilaya ulinikuta nikiwa Yanga, ndio maana nimekuja. Msisubiri kuitwa, msisubiri kuchaguliwa kwenye kamati. Wewe kama kweli unaumia na Yanga, njoo. Wako kina Mkemi, Yusufu Wedi, nani nani, jamani, tunajuana zile kamati zetu, wazee wa miba. Huu ndio wakati, ndio nawaambia tusikae na kulalamika, tuje tuungane, tushirikiane. We ambaye ulikuwa unamwaga upupu, njoo umwage upupu. We ambaye ulikuwa unaleta fedha, lete fedha. We ambaye ulikuwa unaleta gari, lete gari. We ambaye ulikuwa unafanya hiki, njoo tufanye. Tusikae nje na kulalamika na kusema Yanga inapotea, Yanga inafungwa. No, Yanga ni yetu. Tuache kulalamika, tuje ndani. Na uongozi huu haujamfungia mtu mlango. Hawa wako bize, tukisubiri watuite, wanahangaika na kambi, wanahangaika na timu, wakukumbuke Jerry, wamkumbuke fulani, hawataweza. Kwa ni sisi kujiongeza. Njoo, njoo, mimi niko kuwaunganisha. Nyie mkija mnanikuta mimi nishafika, niko ndani. Na gemu yetu ni ya kesho, afe beki afe kipa. Na niwaombe makamu mwenyekiti, nimeongea na mwenyekiti wa timu kaka yetu Daktari Mshindo Msolla, nimeongea naye jana sana na tumekubaliana naye, amesema, amenituma niwaambie milango iko wazi, njoo kaa hapa. Una jambo njoo muone katibu, una jambo njoo muone kaka yuko hapa Mwakalibela. Lolote unalotaka kufanya, hawa wako tayari kukupokea. Hawa kuingia kwenye uongozi haimaanishi sisi tumetupwa nje. Hawa wamekuja uongozi ni kupokezana vijiti. Ndio tofauti ya tui la nazi na maziwa, ndio tofauti yetu na Simba. Mimi nimewapokea kina Nogas, wamenipokea kijiti, lakini yule ndugu yangu yuko tu ameng'ang'ana pale pale. Kigando, utazani hana kazi ya kufanya. Uongozi ni kupokezana vijiti. Sasa amekaa utazani yeye ndio irizi au yeye ndio msukule wa Simba. Unang'ang'aniaje? Amefika kwenye kiwango cha juu cha mafanikio, achia wengine. Mimi nimewachia kina Nogas hawa. We kaka unabaki tu, unabaki tu. Rudi kafundishe madrasa. Najua unachokijua ni kufundisha madrasa. Rudi kafundishe madrasa. Maana ndio elimu ulionayo kubwa ambayo unaweza ukanitisha hata mimi. Kwenye hilo, kwenye kufundisha madrasa, shehe, sina tatizo na wewe.